Katika masuala ya afya sasa, kamati ya afya ya bunge sasa inapendekeza Rais Uhuru Kenyatta kuweka lockdown ya muda ili kuzuia safari zaidi katika msimu huu wa Pasaka kama njia ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19 humu nchini. Kadhalika, kamati hiyo imetaja kutamaushwa kwake na idadi ndogo ya Wakenya katika kundi linalostahili kupokea awamu ya kwanza ya chanjo wanaojitokeza kunradhi kupata chanjo hiyo ya korona licha ya chanjo yenyewe kutolewa bure bila malipo, na kuwahimiza walio katika kundi hilo kujitokeza kwa wingi ili kupiga jeki vita dhidi ya COVID-19 humu nchini. Wanachama wa kamati ya bunge walizungumza walipozuru eneo zilipo chanjo hizo ambapo zinahifadhiwa kwa sasa. Naibu Waziri Mwangangi amesema habari zinazotajwa kwamba chanjo hiyo inakumbwa na hitilafu si za kweli.
We might actually be asking the government to actually do the lockdown that we did from the beginning. The lockdown that was there within the counties. We are headed to Easter. It is important for the Ministry of Health to give clear directions and guidelines. And as you can see there, might be some people are not willing, but many Kenyans are willing to get the vaccine. Don't block Kenyans who would like to have the vaccine, not to access to the vaccine, and maybe we are waiting for people who are not willing.
Tuna expand scale up vaccination kufikia hospitali zingine zaidi ya 600. Tunapo scale up vaccination haita expire. Natumai itatumika kikamilifu kabla mwezi ujao.